Mtazamaji wa ITV Digital, leo ikiwa ni Agosti 10 mwaka 2025, ITV Digital tumetia kambi hapa katika viwanja vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufuatia hafla fupi ya kuaga mwili wa aliyekuwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Job Yustino Ndugai, ambapo hapa kinachoendelea kwa sasa viongozi mbalimbali wanaendelea kuwasili pamoja na waombolezaji, lakini pia wakiendelea kusaini kitabu cha maombolezo. Mara baada ya hafla hii ambayo inatarajiwa kuongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, taratibu nyingine za mazishi zitaendelea, ambapo mwili wake utasafirishwa kuelekea wilayani Kongwa hapa hapa mkoani Dodoma kwa ajili ya taratibu nyingine za kuaga mwili huu, lakini pia kwa ajili ya mazishi ambayo yanatarajiwa kufanyika hapo kesho Agosti 11. Endelea kufuatilia ITV Digital. Mimi ni Agnes Nyamaru.
Alikuwa anakitoa ushauri mbadala kabisa kwa wabunge wote, na mtu ambaye alikuwa kama, unajua tuna fursa ndani ya bunge na tuna fursa nje ya Tanzania. Kwa hiyo ukitokea fursa za wabunge kwenda kujifunza au kuna fursa zozote zile za forum mbalimbali, kwa kweli Mheshimiwa Ndugai akisha wabunge wake wanaenda na wanapata exposure na wanajifunza mambo mbalimbali ambao wanakuja Tanzania na kuweza kuishauri Tanzania kwa vyema. Alikuwa ni baba ambaye ana upendo wa dhati, baba ambaye anapenda kuheshimu mamlaka zingine, lakini pia kusimamia bunge kuhakikisha kwamba linaenda kwenye mstari salama. Nilikuwa mbunge wa upinzani, tulikuwa tunaona anatunyanyasa, lakini sasa hivi ukikaa ukianalyze mambo ambayo yakifanyika, unaona kwamba ni kwa sababu kwa upande wa pili unaona kama anafanya ndivyo sivyo, kila kwa anajaribu kusimama katika misingi na taratibu za kuendesha bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na mimi mara ya kwanza napata nafasi ya kuongea bungeni, aliyenipa nafasi alikuwa yeye. Lakini hali kadhalika namkumbuka kwa vile alikuwa mtu fair, mtu ambaye pamoja na kunyooka kwake na uwezo wake mkubwa wa kuuendesha mhimili huu, lakini alikuwa mtu mchakaramu, mkikaa naye peke yenu anawafurahisha, anaongea na matani mengi na hakufanyi ujione uko na mtu mzima mwenye experience ya aina yake, lakini anakufanya ujione uko na mzee mmoja ambaye ni rafiki yako. Hakitasahaulika ni matukio mbalimbali ambayo alikuwa anayawekea msimamo moja kwa moja, kwamba kama jambo analiona ni sahihi atalisimamia mpaka mwisho, haijalishi watu wangapi wataleta comments za aina gani, lakini maadamu anaona hili jambo ni sahihi na linapaswa kufanywa hivi, alilisimamia mpaka mwisho. Haikuwa tukio moja wala mawili, amefanya hivyo na ni kwa maslahi mapana ya taifa.